Sihitaji hata mali yake sentano. Wallahi naapa kwa moyo wangu, nahitaji Sheikh Walid aje anioe.
Ah.
Wallahi ladhim.
Dada Tunu tafadhali.
Wallahi ladhim, naongea kitu kutoka moyoni mwangu. Nataka nimuonyeshe mwanamke mwenzangu, wewe umemdhalilisha, sisi tunampenda.
Ah, wewe unataka umfundishe mwanamke mwenzio.
Ehe, yeye kamdhalilisha, mimi nampenda tena, nampenda sana Sheikh Walid.
Lakini umeongea kitu kizito hapo kusema kuwa mahari hauhitaji hata mahari yako.
Sihitaji sentano. Asije akasema kwamba mimi labda mahali sina. Wallahi mimi moyo wangu mwepesi tena mweupe kama karatasi. Aje anioe hata sasa hivi.
Kwa hiyo ukikuta wenzio watatu wewe uko tayari kuwa wanne.
Wallahi mimi nakubali mathna bila shida.
Tafadhali Dada Tunu.
Wallahi nipo roho safi.
Tofauti na wanawake wenzio.
Yaani hata kama na wake watatu, mimi nitakuwa wanne.
Ndio. Uko tayari kwa hilo.
Niko tayari kwa hilo.
Yote kwa yote umfundishe mwanamke mwenzio.
Nimfundishe mwanamke mwenzangu, yeye kamponda, sisi tunamhitaji na nampenda. Wallahi mimi naapa Sheikh Walid, popote ulipo, leo kesho ukinihitaji na kweli ninachokiongea kimekuingia katika moyo wako, watafute waandishi wa habari wanapajua mimi nilipo. Hata sasa hivi sihitaji mali yako sentano, njoo nioe.
Kila kitu utafanya wewe.
Kila kitu nitafanya mimi mwenyewe.
Yeye tu akustiri tu.
Yaani anistiri tu. Anistiri, nimeumia sana.
Lakini kwa nini Sheikh Walid? Mashehe wapo wengi, watu wapo wengi. Kwa nini Sheikh Walid? Kwa sababu tumeambiwa kuwa wewe bwana, tangu sakata inaanza wewe upo upande wa Walidi, upande hata kama ingebainika wewe ni Walidi tu.
Yaani mimi nimeng'ang'ana naye, niko tayari hata ninge katika kaburi.
Ha?
Lakini wallahi Sheikh Walid alichokufanyiwa si cha haki. Hata nife sasa hivi, lakini mimi nitasimama na Sheikh Walid.
Lakini neno lako au rai yako kwa baraza lilomuengua, lilomweka pembeni na kumkaimisha shekhe mwingine, neno lako lipi? Labda nini ambacho wanatakiwa wakiangalia zaidi, kwa sababu tumeona wengi maoni yao ni kwamba Sheikh Walid arudishwe. Wengi wanasema hivyo, Sheikh Walid anatakiwa arudishwe, lakini wengine wameenda mbali zaidi kusema kuwa kuna mtu mmoja amecomment akisema kuwa akirudishwa tu mimi nasilimu na kuwa Muislamu, yeye ni Mkristo, ila mkimrudisha Sheikh Walid mimi nasilimu, nataka nisilimisha ni yeye na jina nataka nipe yeye. Hili linaakisi nini? Labda
Sasa uone kama hilo jambo zito? Uone kwamba yule ni kipenzi cha watu? Yule ni kipenzi cha watu. Yule anapendwa na watu, anapendwa na umati wa watu. Kwa nini? Kwa kauli zake, kwa maneno yake, kwa ushawishi wake. Kwa sababu kuna mwingine anapenda kile kitu ushawishi, kwamba mimi napenda dini ya Kiislamu, lakini je, dini ya Kiislamu itanisababisha nini nikaingia? Kuna maudhui anayaleta, anajua jinsi gani ya kumtachi mtu na kumuelezea mtu mpaka kaingia kwenye dini ya Uislamu. Uone kama wewe ni mtu mzuri? Uone kama mtu anaheshimika? Uone kama mtu kipenzi cha watu? Narudia tena, Sheikh Walid hata sasa hivi aje anioe. Nimempenda, namuelewa na namthamini na namjali. Wallahi narudia tena, wallahi summa wallahi, aje anioe, sitaki mali yako Sheikh Walid popote ulipo.
hatojutia shilingi 10 uhitaji.
Shilingi 10 sihitaji.
Lakini wanasema bila mahali aiswihi ndoa.
Hakuna kitu kama hicho. Inaswi. Kwa sababu nimeamua mimi mwenyewe.
Ah, ukiamua mwenyewe inaswihi.
Nimeamua mimi mwenyewe. Kwa sababu unakuta kuna watu wengine wako tayari waolewe mahali msaafu, mwingine anasema mimi mahali yangu labda juzuu. Lakini mimi mahali yangu sihitaji chochote kutoka kwake. Mimi upendo wake tu mahali yangu tosha.
Dada Tunu, uliwahi kuzungumza kwamba ulikuwa unafuatilia siku moja TikTok na kuna maneno ulimwambia mwanamke mwenzio. Hebu wakumbushe hawa wengine, uliguswa vipi mpaka kwenye TikTok ukaamua kumwambia yale maneno?
Nilimwambia yale maneno kwa sababu kwamba yeye mwenyewe aliniambiaje, alisemaje kwamba mimi sijui mume yule nilishaachana naye, sio mume wangu kwanza, sio mume wangu, ni mzazi mwenzangu.
Anajichanganya.
Sasa mara mzazi mwenzio, mara alikuwa mumeo, na sisi watu wote tumeona ushahidi kwenye nini, kwenye mitandao kwamba cheti cha ndoa kwamba yule alikuwa mumewe. Umeona hilo swala, narudia tena, haliwezekani kwamba yeye kashaolewa huko kaachika, kaja huku mwambia tena Sheikh Walid mtoto wako, hata ningekopo mimi nisingekubaliana naye. Na ndio maana mimi nikafikia hatua nikamwambia hilo swala haliwezekani. Ulichokifanya mwanamke mwenzangu si sahihi.
Kabisa kabisa.
Haiwezekani kumsingizia shekhe, maana yule kamsingizia. Kwa nini kwanza anakimbia DNA?
Do. Hilo ndo wengi wanajiuliza sana hilo.
Kwa nini?
Kwa nini anakimbia DNA?
Kwa nini anakimbia DNA? Mimi mwanamke naelewa michezo tunayocheza.
Unaelewa michezo.
Umeona? Naelewa michezo tunayocheza. Sisi wanawake ni wa kusingizia. Na sisi wanawake ndo tunajua mtoto huyu baba yake nani, mtoto huyu mama yake nani. Sisi ndo tunaojua. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu amekosea.
Na kama alitafutwa na watu wamchafue Sheikh Walid, hapo amegonga mwamba. Sisi kipenzi chetu.
Maana wengi sana wanamzungumzia kwa mema yake.
Ehe, sasa wanapomzungumzia mabaya mwenzao anapata neema. Kama hivi, mke nipo.
Na neema nyingine ndio hii ambayo imepatikana hapa.
Nipo.
Muda wote ule.
Muda wote, wakati wote. Wallahi niko radhi katika moyo wangu.
Do. Umejitoa kabisa radhi kabisa.
Wallahi lazim. Wallahi lazim.
Sawa, lakini Sheikh Walid mpaka sasa hivi yupo kimya. Hajazungumzia sakata hili linaloendelea, hajazungumzia chochote. Nini neno lako baada ya kuona shekhe pamoja na kuchafuliwa huku, pamoja na kufanywa hivi vitimbi hivi, yeye hajazungumza chochote? Kila siku anamkia darasani kwake Magomeni, anawafundisha vijana na kurudi nyumbani kwake.
Sasa ukisikia shekhe au maana ya shekhe ndo ule. Shehe atakiwa na maneno mengi. Shehe anatakiwa mtu wa busara muda wote. Na ndio maana hata mwanamke mwenzangu alivyomdhalilisha nimeumia. Anavokaa kimya, unaambiwa siku zote kukaa kimya ni jibu la mjinga. Yeye anaongea mwenzake kakaa kimya, jioni kama yeye ni mjinga. Mpaka sasa hivi tayari kashajiona yeye ni mjinga. Kama alikaa chini wakampa pesa, sasa hivi zile pesa anazijutia.
Wamemsomesha.
Yaani hana akili. Sheikh Walid, narudia tena, I love you so much kutoka moyoni mwangu.
Ndio. Sisitiza tena.
Sheikh Walid, narudia tena, I love you so much kutoka moyoni mwangu. Wallahi, muda wote, wakati wote.
Rudia tena, mimi naitwa fulani, kama vile unakula kiapo.
Mimi na waitu.
Na waitu hiyo.
Mimi naitwa Tunu. Tunu Kilindo, muda wote, wakati wote Sheikh Walid. Wallahi, kwenye moyo wangu upo. Hata nikiingia kwenye tumbo la ardhi, niko moyo wangu baridi juu yako.
Do.
Ni hayo tu.
Anaweza kaogopa pete.
Ah, huwezi kuogopa pete. Hii sio pete ya ndoa.
Okay, sawa.
Hii sio pete ya ndoa, pete kama pete zingine tu.
Nilikuwa sijaangalia vizuri. Okay, sawa. Sawa.
Hii sio pete ya ndoa.
Kwa Sheikh Walid muda wote nafasi iko wazi, jimbo liko wazi.
Yaani iko pepe kabisa.
Na iko ya kwake, yaani nafasi iliyokuwa ni ya kwake.
Ilo kwake Sheikh Walid tu.
Sio ya mtu mwingine yote akakusumbua DM huko.
Yaani sihitaji mtu mwingine yote. Kama Sheikh Walid akinisumbua basi mimi ndo moyo wangu wallahi nitajisikia raha sana.
Do.
Wallahi ladhi.
Anaongea dada Tunu, raha najisikia mimi. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari.